Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji.
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
Ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu. Hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Kwa miaka mingi inawezekana sauti yake ulishawahi kubahatika kuisikiliza kwenye baadhi ya mikanda yake ya video ambapo akitafasiri mikanda mbalimbali kama vile mikanda ya kina Sara, mikanda mbalimbali ya Injili. Tumeona amekuwa akifanya vizuri sana kwa muda mrefu, lakini Mungu kumbe alikuwa akimwandaa aje kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa, na vile ambavyo namna gani aliweza kuanza kutafasiri hiyo mikanda ya video kutoka huko mpaka kuwa mchungaji. Kuna safari gani hapa katikati iliweza kutumika? Tunazo dakika zisizopungua dakika 30 za mazungumzo yetu. Wito wangu leo imetupa nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu DJ Eli. Miaka hiyo atatueleza sasa hivi, je, tumuite DJ Eli tena ama mchungaji Eli? Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Watazamaji wa Promover TV wanakutazama kwa mara ya kwanza kabisa. Wewe unatazama sasa hivi, karibu sana. Mimi naitwa Pasco Kadush, nasimamia matangazo haya, lakini anayesimamia sauti pamoja na video zikufikie kwa uzuri kabisa. Inawezekana unatazama kupitia simu ama laptop ama TV, basi haya yote yanawezeshwa na Emmanuel. Anahakikisha sauti pamoja na video zimekaa vizuri sana. Mhariri anaitwa Jacktan Msafiri. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Shukrani sana.
Hivi mikanda ipi ambayo ilikupa nafasi ya wewe watu wengi wakakusikia wakakufahamu?
Katika filamu ambazo nimetafasiri na nikamwona Mungu kwa namna ya tofauti sana ni filamu ya Samson na Delila, ni filamu ya Yusufu, filamu ya Daudi, filamu ya Esther, filamu ya Yakobo, matendo ya Mungu ambayo alifanya kwa watu wake.
Ndio. Bwana we.
Kwa filamu zile za neno la Mungu ndo filamu ambazo zilinipa nafasi kubwa ya kuweza kufahamika na watu wengi.
Sawa sawa. Bwana we. Hebu kwa ufupi, script ipi ambayo unaikumbuka mpaka sasa hivi kwenye mkanda upi?
Ninakumbuka kwenye Samson na Delila.
Hebu kwa ufupi tu, hebu tupe kidogo.
Naam, basi mpendwa mtazamaji ambaye unaitazama filamu hii ya Samson na Delila, kukuletea matangazo haya ni mimi Elisha Thomas ama DJ Eli. Ninakukaribisha tuweze kuambatana katika kuitazama na kujifunza katika filamu hii. Ni filamu ya neno la Mungu. Karibu.
Bwana we, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Kazi kubwa umeifanya, na matokeo yalikuwaje? Na ulikuwa unachanganya za dini pamoja na zile labda za kikomando za ngumi, zile tunatazama
Naam, kila kitu kina mwanzo wake.
Ehe.
Mwanzo kabisa nilikuwa na tafasiri zile filamu za kawaida.
Ndio.
Tulikuwa tunatafasiri kwenye ukumbi katika vijiji tulivyokuwa tunaishi, tunafanya kama watu wengine, tunatafasiri filamu za ngumi, filamu za kivita, filamu zile za Kihindi na watafasiri wengi wa kipindi hicho, tukiwa tumevutiwa sana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mkandala Lufufu.
Mm. Ndio. Mm.
La sasa baadaye ikaja ikatokea yale mapenzi ya kutafasiri zile filamu za kipindi kile yakaondoka, kukaja kitu kingine ambacho ndo Mungu alikuwa amekiweka yamkini nikifanye kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Ndipo tukahamia kwenye kutafasiri hizo filamu za dini.
Okay.
Samson na Delila imefanyika baraka sana.
Bwana we. Umetaja moja ya movie ambazo umetafasiri ni pamoja na movie ya Jacobo. Tunafahamu Jacobo ni movie ambayo kubwa sana ikielezea maisha ya Jacobo pamoja na ndugu yake Esau. Sasa ulikuwa unasoma Biblia kwa sababu ilikulazimu ukisome vizuri kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo, ulikuwa unasoma ama ilikuwa unafanyeje?
Yeah, lilipokuja ule msukumo ndani wa kutafasiri zile filamu za dini, ilibidi sasa kusoma kwa bidii sana, kwa sababu ni historia za kweli, ni mambo ambayo Mungu alifanya na yako kwenye Biblia.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kama hujasoma katika Biblia kwa kina, ina maana utawapotosha watu ambao watakuwa wanatazama.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi mimi nijifunze sasa, nianze kusoma kwa bidii katika Biblia, nisome vitabu zaidi ili kuelewa ule ujumbe, ili hata nitakapoitafasiri, nilikuwa natamani hata kama ataitazama askofu ile tafasiri niliyofanya, ataitazama padri, ataitazama kiongozi yoyote wa dini, aelewe kabisa kwamba aliyefanya hii kazi ni mtu ambaye anaelewa nini amefanya.
Mm. Mm. Eh? Mm. Mm. Okay. Hongera sana.
Asante.
Na ilikupatia nafasi angalau kwa upana zaidi umaarufu na vitu kama hivyo.
Yeah, neno la Mungu linasema neno lake haliendi bure.
Ndio.
Kupitia kazi ile ya kutafasiri nimefahamiana na watu wengi. Watumishi wa Mungu wengi wameweza kufahamiana na mimi ambao wamekuwa na huduma za kuonyesha sinema sehemu tofauti ndani ya nchi ya Tanzania.
Mm.
Lakini pia kupitia kazi hiyo hiyo niliweza kupata mwaliko wa kuweza kwenda Kenya kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na huduma ya kuonyesha sinema na alipata zile filamu ambazo mimi nimetafasiri na akabarikiwa nazo na akatamani niende.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni Mombasa, Kenya.
Yeah, okay.
Mombasa, Kenya, Lunga Lunga pale.
Hongera sana. Okay, sawa. Sasa mtazamaji wa Promover TV, unafuatilia wito wangu na mtumishi wa Mungu ndio tuko naye hapa. Majina yako kamili ni nani?
Naitwa Pastor Elisha Thomas Giligili.
Ni mzaliwa wa wapi? Maisha yako yakoje ya kiroho tokea utotoni?
Nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Nyehunge, kiko Buchosa, Sengerema, ndani ya mkoa wa Mwanza.
Mm. Mm. Ndio.
Maisha ya kiroho, namshukuru Mungu kwenye familia ambayo nimekuliwa, mahali nilipokulia nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Nimelelewa na bibi yangu na mjomba wangu George Masele.
Mm.
Mjomba wangu ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu sana na pia alikuwa ni mwalimu wa kwaya.
Yeah.
Mpaka sasa maisha yake mengi yalikuwa ni kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa kwenye yale mazingira ya kanisani.
Mm. Mm.
Kwa ule ulikuwa ni msingi wa kutoka mwanzo.
Okay. Before sasa kujiingiza huko kwenye utangazaji wa mikanda hiyo, labda maisha yako ya kiroho yalikuwa ya aina gani? Giligili, DJ Eli alikuwa ni mtu wa kumpenda Mungu ama alikuwa ni mtu wa anasa sana ama maisha yako kifupi yalikuwaje?
Sawa kabisa. Nashukuru kwa swali hilo ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Ndani yangu kulikuwa na kitu ambacho wakati huo nilikuwa sielewi. Nilikuwa ninampenda Mungu japokuwa nilikuwa ninafanya kazi ya mziki, kazi ya kutafasiri, kazi ya kuonyesha picha na kuzunguka, lakini ndani yangu kulikuwa kuna hofu ya Mungu.
Mhm. Mm.
Kulikuwa na hofu ya Mungu na nilikuwa nikifanya vitu vingi vya tofauti. Hata wale watu walionifundisha ile kazi waliona nilikuwa na kitu cha tofauti.
Sawa sawa. Mm.
Tulipokuwa tulikuwa na utaratibu mmoja, Kabla ya kuonyesha onyesho lolote, tulikuwa tunaonyesha kwaya, tulikuwa tuna nyimbo za dini.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yaani hatujafanya chochote, tunaanza kwanza kuonyesha nyimbo za dini.
Ehe.
Na tulipokuwa tukionyesha zile nyimbo za dini, nilikuwa napenda kutumia neno moja, tunabariki ukumbi.
Ehe.
Unaona? Yaani tunabariki ukumbi.
Yeah. Mm.
Tutaanza na maonyesho ya kwaya, nikimaliza kwaya ndio tutaingia kwenye ratiba sasa tulizokuwa tumeziandaa.
Mhm. Ndio.
Lakini siku za Jumapili na Jumatano nilikuwa na ratiba ya kuonyesha nyimbo za dini tu na filamu ya story, aidha ni ya Kinigeria ama ni ya dini.
Ndio. Mm. Yeah.
Ndio ilikuwa ratiba yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa ananitengeneza na namna ambavyo alikuwa ananiandaa pasipo mimi kujua.
Okay. Ah, hongera sana kwa safari yako pia.
Asante.
Na sasa safari yako ya utumishi imekuwaje mpaka umekuwa mtumishi wa Mungu sasa mchungaji?
Okay.
Na imetulazimu tukutafute, tunaambiwa upo Kahama.
Naam.
Hebu before tujafika Kahama, ulifikaje fikaje Kahama? Tueleze safari yako sasa ya utumishi, kuswichi kutoka kwenye UMC wa kutafasiri hizi movie.
Yes. Naam.
Mm.
Inaanza mbali kidogo.
Yeah.
Inaanza, ilikuwa ni mwaka 2011.
Mhm.
Mwaka 2011 alikuwa bado tunatafasiri. Niko Dar es Salaam na wenzangu.
Mm.
Alikuja mchungaji mmoja, alikuwa ni Mnigeria.
Mm.
Aliniletea, alikuwa na huduma ya sinema, alikuwa na mikanda ya kidini ila ilikuwa ni ya Kinigeria.
Ndio.
Kwa hiyo alivyosikia zile filamu nilizotafasiri, akaniletea zile kanda, zilikuwa mikanda 10 niweze kuitafasiri.
Mm.
Tukawa tumekubaliana kila mkanda atanilipa shilingi 10,000.
Mm.
Baada ya kuifanya ile kazi kwa huo mwaka 2011, nilikuwa nashirikiana na rafiki yangu, ndugu yangu anaitwa Barnaba, ndio tulikuwa na studio yetu ndogo pale pale maeneo ya Sinza.
Kwa hiyo miaka. Ah. Mm. Mm.
Nilivyomaliza ile kazi, siku amekuja ninamkabidhi kazi yake yule Nigeria, yule pastor.
Mm. Mm.
Aliniambia kitu kimoja, aliniambia, this money I'm paying you is just a small money for the work you are doing.
Mm.
Kwamba hii fedha ninayokulipa ni pesa ndogo sana kwa kazi unayoifanya.
Mm. Yeah. Mm.
But I want to tell you one thing. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Don't give up. Usikate tamaa. This work, it is a seed you are planting.
Mm.
Hii kazi ni mbegu unapanda. Kuna kitu Mungu amekiweka kwako, huwezi kukiona sasa.
Mm.
Alinieleza vile, na neno kama lile lile akaja kulirudia. Kuna binti mwingine ambaye walikuwa wameokoka na walikuwa wanatazama zile filamu zetu tulizokuwa tumetafasiri.
Mm. Yeah.
Yule binti alikuwa anaitwa Meliane Haule.
Mm.
Yule Meliane alisema, nyinyi hii kazi mnayofanya ni ya utumishi ila hamwezi kuelewa sasa. Mwaka 2011.
Mm.
Kwa hiyo katika kipindi kama hicho, ndani ya moyo wangu nikaa ninasikia ni kama unaitwa njoo nitumikie, lakini unashindwa kuelewa kwamba naendaje.
Mm.
Kipindi hicho nilikuwa ninaabudu mlima wa moto pale Mikocheni kwa marehemu Mama Gertrude Lwakatare.
Eh, Mlima wa Mama Lwakatare. Eh.
Pale tulikuwa na mikesha ya vijana kila siku ya Jumatatu, na kuna vijana ambao tulikuwa tunakesha nao.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna viongozi ambao walikuwa kuna mmoja anaitwa Mr. Komba, tulikuwa tunakesha nao kwenye maombi ya vijana toka mwaka 2011.
Eh. Mm.
Tunakesha, tunakesha, lakini ni sauti inakuita ila bado unakuwa hujaitika moja kwa moja.
Ni kweli.
Unakuwepo, uelewi yani. Unakuwepo, lakini ilivyofika mwaka 2016, 2016 nilipigiwa simu na mtu mmoja alijitambulisha, alikuwa anaitwa Dr.
Mm. Ndio. Mm.
Rex Kidiala.
Ndio.
Rex Kidiala alikuwa anafanya kazi chuo kikuu cha Dodoma, UDOM.
Eh. Mm.
Yule mzee mbali na kufanya kazi kwenye kile chuo kikuu cha Dodoma, alikuwa na huduma ya sinema.
Mm.
Walikuwa wanaonyesha sinema za dini vijijini pale maeneo ya Dodoma.
Mm. Ndio.
Akanipigia simu akaniambia, tunabarikiwa na kazi unayoifanya hii huduma, tunatamani kukuona.
Ndio. Mm.
Niambie nikutumie nauli uweze kuja kututembelea. Tunataka tumuone huyu mtu aliyefanya hii kazi.
Yeah.
Akanitumia nauli, nikatoka Dar es Salaam nikaja Dodoma.
Mm.
Na ilitokea alivyonitumia nauli, tulikuwa na safari. Wakati najiandaa hiyo safari ya kuja Dodoma, tukawa tumekuja na mdogo wangu mmoja anaitwa Kulwa Prince.
Yeah. Mm.
Tulivyofika alitupokea yule mzee Rex Kidiala, akatupeleka mpaka kazini kwake kwanza, akasema twendeni mkapaone kazini kwangu.
Mm.
Akatuzungusha kwenye kile chuo kikuu cha Dodoma. Ndio nilikuwa ninafika pale kwa mara ya kwanza mwaka 2016.
Yeah. Mm.
Baada ya kutembea anatuonyesha kile chuo, akafika mahali sasa akaanza kunitambulisha kwa watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi pale.
Mm.
Akawaambia, mnakumbuka zile sinema tunazozionyesha hapa za dini, Samson na Delila, Yusufu, mtumishi aliyezitafasiri ndio huyu, huyu ndio Elisha Thomas.
Yeah. Mm.
Wale watu wakawa wananitazama wanashangaa kwamba huyu kijana ndo amefanya kazi hii.
Mm.
Mungu akubariki mtumishi, Mungu akubariki mtumishi. Umeona?
Eh.
Nilikaa pale, mke wake alikuwa anasoma, mke wa Mr.
Mm.
Lex Kidiara alikawa ametoka chuo, akaja akamwambia huyu ndio Elisha Giligili, Elisha Thomas yule mtafasiri.
Mm.
Watu wakawa wanashangaa sana, si mtumishi tulikuwa tunafikiri labda ni mtu mkubwa sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze kwa hiyo huduma aliyoweka.
Yeah.
Sasa ile 2016 nilivyotoka pale, tayari sasa sauti ikawa imeshakuwa clear, Mungu anataka nimtumikie.
16, yes. Mm. Ina. Mm.
Ila sasa ni mahali gani na wapi?
Mm.
Nilivyotoka pale nikawa nimepata kazi 2018 mwishoni, 2019 nilikuwa Tabora Igunga.
Mm. Yeah.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi moja ya mikopo pale.
Yeah.
Sasa kuna wakati watu ambao wanakuwa hawajaleta marejesho mnawafuatilia.
Ndio.
Sasa siku hiyo tulikuwa tunaenda kufuatilia mtu ambaye tulikuwa tunamdai ana marejesho mengi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nilikuwa niko mimi na rafiki yangu mfanyakazi mwenzangu anaitwa Maige. Tulikuwa tuko na pikipiki ya ofisini.
Yeah.
Wakati tunaenda, kulikuwa kuna gari ilikuwa inakuja nyuma yetu, alafu kulikuwa kuna gari inakuja mbele yetu.
Mm. Ndio.
Sasa zote zilikuwa ziko spidi na sisi tuko katikati. Maige alivyotazama akaona sasa huku nyuma kuna gari inakuja na mbele gari inakuja, tufanyeje? Ikabidi sasa akate tu kwa nguvu ili aivuke ile lori iliyokuwa inakuja mbele aende upande wa pili.
Eh.
Sasa wakati tunatoka barabarani kulikuwa na cruiser nayo inaiovertake ile gari.
Yeah.
Wakawa wametuashia taa ili tusivuke, lakini ilibidi Maige avuke.
Mm.
Yaani ile tunapita tu kwenye ile barabara, gari ile inapita, zote mbili zinapita. Wanageuka nyuma kututazama.
Mm.
Ilikuwa ni mauti yanatukuta pale.
Mm.
Tulikaa pale, nikamwambia jambo moja Maige, kama Mungu ametuokoa na hii ajali, Mungu anahitaji tumtumikie. Mimi nitamtumikia. Hii ndio itakuwa kazi yangu ya mwisho.
Mm.
Wapi nitakapomtumikia sijui, lakini nitamtumikia.
Mm.
Ilikuwa ni kama mwezi wa sita.
Mm.
Mwezi wa saba, ofisi yetu ile ile tulikuwa tunafanyia kazi Tabora mjini, wanapata ajali ya pikipiki, wanakufa watu wawili.
Mm. Yeah. Bwana we.
Wanakufa watu hawa wawili.
Wawili.
Tunafunga, anakufa alikuwa meneja, mimi nilikuwa ni meneja pale Igunga kwenye ile ofisi, na aliyekufa pia alikuwa ni meneja kwenye ile ofisi ya Tabora mjini.
Mm. Mm.
Na wao ni hivyo hivyo, wanaenda kufuatilia madeni, njiani wakakutana na pikipiki nyingine wakagongana, wakafa pale pale.
Wakafa.
Tunaenda kufanya maziko, tulienda kumzika yule kijana nyumbani kwao, ilikuwa ni Bunda, kijiji kimoja kinaitwa Migungani pale, sehemu moja inaitwa Migungani.
Mm. Yeah.
Wakati tulipokuwa kwenye yale mazishi, yule kijana alikuwa ndio amemaliza chuo, bado anasubiri mambo yake mengine, kapata ile kazi.
Angalau akuta amefanya fanya.
Yes, lakini mauti ikawa imetokea. Sauti ikawa inaniambia, ni wewe ungelikuwa unazikwa hapa.
Mm.
Ni wewe, yani ni Mungu ameniepusha na ile mauti kwa sababu ana kusudi.
Yaani ni wewe. Mm.
Kwa hiyo kuna namna Mungu anataka kunisemesha. Kwa tulitoka kwenye ule msiba, ilikuwa mwezi wa 8.
Mm.
Mwezi wa 10 kukatokea shida kidogo, na ile shida haikuwa kubwa na ilikuwa ndogo, lakini nilivyomuuliza Mungu ni nini, Mungu akaniambia ni wakati wa kuondoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa niliondoka kazini, ilikuwa mwezi wa 10 na mshahara ulikuwa umebakiza wiki 2 utoke.
Mm. Eh.
Hata ile nauli ya kutoka pale ni yule ambaye tulikuwa naye kwenye ajali, yule rafiki yangu Maige.
Eh, kwenye pikipiki. Mm.
Na nilimwambia Maige, Mungu amenitaka niondoke. Nikamwaga HR manager ambaye alikuwa amekuja, nikamwambia Mungu anasema muda wangu wa kuwa hapa umekwisha na ninaondoka.
Mm.
Tukimaliza tulikuwa na operation pale ya kudai madeni sugu. Baada ya hapo nikaondoka. Sasa ikawa ninaenda wapi? Nikawa ninakuja nyumbani Mwanza.
Mm.
Nikiwa nyumbani nikawa ninasikiliza redio Living Water FM.
Mm. Mm.
Saa 3 kulikuwa na kipindi cha mahubiri, nikaanza kukifuatilia kile kipindi.
Mm. Sawa sawa.
Nikaanza kukifuatilia, nikatamani kujua lile kanisa liko wapi.
Liko wapi? Mm.
Nikafuatilia, kanisa lilikuwa linatangazwa lipo Kiseke.
Mm.
Nikafunga safari, ilikuwa siku ya Jumatano kwenda Kiseke.
Mm.
Nilipofika pale Kiseke, nikamkuta binti mmoja alikuwa anafanya usafi, akasema leo ni siku ya maombi, hamna ibada.
Mm. Yeah.
Ibada ni Ijumaa. Kwa hiyo nikavumilia Ijumaa ilivyofika, nilivyoingia pale kanisani, nikasikiliza mahubiri ya mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Laurent Magike.
Mm.
Ijumaa nikarudi nyumbani, Jumapili nikaja tena nikasikiliza, Ijumaa nikaja tena.
Mm.
Baada ya wiki 2-3, sauti ikaniambia hapa ndipo unatakiwa ukae, hapa ndio unatakiwa ukae.
Mm. Sawa sawa. Unatakiwa ukae. Mm.
Unajua hata kama Mungu ameweka kitu kwako, lazima kuna mtu atakuwa amemwandaa kwa ajili ya kukulea, wa kulea kile kitu.
Mm. Yeah. Mm.
Hakuna mtu ambaye Mungu anamuita tu from nowhere.
From nowhere.
Kuna mazingira, yani wale walioitwa peke yao bila kuwepo na mahali pa kwenda kulelewa ni wachache, lakini wengi kuna mtu Mungu anamchagua, wewe unaenda kukaa chini yake.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekaa Living Water kwa Askofu Laurent Magike, lakini ikatokea kwamba kwenye kanisa la Living Water kuna neema ya kituo cha redio
Mm. Mm. Yeah.
Living Water FM.
Sawa sawa.
Nikamuomba Baba Askofu kwamba mimi ninapenda mambo ya redio, nina kipaji hicho na niliwahi kusomea pia kwa namna moja, naomba kujitolea.
Mm. Mm.
Akaniruhusu na akanitaka nifike kwenye kituo cha redio, na nikafika Mwaloni Kirumba pale.
Mm. Mm.
Nikiwa pale nikakutana na watu kabla hata nikawa nimetambulishwa kwamba huyu tutakuwa naye hapa na anapenda kutangaza.
Mm. Mm.
Nikawa nasubiri sasa muda wa kupata nafasi ya kuingia studio.
Mm.
Nilikaa siku ya kwanza asubuhi mpaka jioni, hamna mtu ambaye alinikaribisha,
Mm. Watu wanakuangalia.
watu wanakuona tu. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, wiki ikaisha.
Mm. Watu wanakupita tu.
Wiki iliyofuata kulikuwa kuna kama roho fulani kwamba sasa hii wiki nzima imeisha, si ni bora hata studio hujaingia, bora uache.
Mm.
Lakini nikasema hapana, nimechagua kujitolea.
Mm. Yeah.
Ile wiki ya pili nikafika.
Mm.
Nakumbuka hiyo wiki, siku ya Jumatatu, ulikuwa ni wewe ndio uliniambia, I say, jiandae leo jioni tutaingia kwenye kipindi cha kwangu cha safari.
Mm. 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 Sawa sawa. Chukua tano hilo.
I say, nilibaki nikajiuliza, ilikuwa mida kama ya saa 6 saa 7, yani naiona ile saa 1 yani kama inachelewa kufika.
Mm. Yeah. Mm.
Hatimaye saa 1 ikafika mwaka 2020 sasa hapo.
Mm. Kuna 20 eh? 19.
2019 mwezi wa 11 sasa tuko nani Novemba.
Mm.
Nani Oktoba imeisha, tuko Novemba sasa huko.
Mm.
Ikafika jioni kweli tukaingia studio, ukanionyesha studio ilivyo.
Mm.
namna tutakavyokuwa tunafanya.
Mm.
Ilikuwa ni siku ya furaha sana
Bwana we.
ilikuwa ni siku ya furaha sana. Nilikuwa nimempigia simu mama yangu, nilimwambia nitakuwa studio leo, lakini bado muda wa kuongea.
Bado muda wa kuongea.
Kwa tukakaa pale studio ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaniambia leo tutaanza kwenda hewani, na ukanipa mpangilio jinsi ambavyo tutakuwa tunasoma habari.
Mm. Mm. Mm.
Tukaanza kufanya wote kile kipindi cha safari. Kwa kupitia pale kwenye kile kipindi tayari na watu wengine sasa wakaanza kuona kipawa changu, wengine sasa wakaanza kunikaribisha kwenye vipindi vyao, tukaanza kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kadiri tunavyozidi kwenda sasa, ile Novemba inaisha, inaingia Desemba, ikaisha Desemba, Januari 2021 askofu alituita akasema, tena alitangaza, alisema nani ana wito wa utumishi, anasikia ndani yake kuna wito.
Mm. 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 Mm.
Akasema mimi nasikia ndani yangu natamani nimtumikie Mungu. Na akaniambia una kitu kikubwa zaidi ya kutangaza, una kitu kikubwa zaidi ya utangazaji wa redio.
Mm. Mm. Zaidi ya kutangaza. Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kukumbuka mwaka 2011 nilivyoonana na yule pastor wa Nigeria, nilivyomtafasiria filamu zake.
Mm.
Mwaka 2006 nilivyokwenda pale UDOM Dodoma kwa Dr.
Mm.
Rex Kidiala.
Ndio.
Tafurahi kama atakuwa anatazama sasa hivi, anatazama interview hii atakumbuka.
Mm. Mm.
Na nikafikiria hapa ni mwaka nikakumbuka na ile ajali ya mwaka 2019, yale matukio yote, na hapa 2021 mtumishi wa Mungu anasema nani ana wito?
Mm. Mm. Unaona kabisa kutele kuna connection hapa.
Nikaona moja kwa moja kuna connection. Na nilivyosikia hicho kitu nikasema sasa ni wakati wa kutafuta chuo cha Biblia.
Okay. Mm. Ndio.
Hata kama Mungu ameweka wito, basi kuna
Mm. Angalau tutafute, tunasema kile kipawa lazima kiwe na fence ambayo ndio elimu.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo nikatafuta chuo cha Biblia.
Mm.
Kile chuo wakaniambia hiki ni chuo kwa ajili ya wachungaji na maaskofu.
Ndio.
Sasa we bado hujaanza kuchunga, ni kweli una wito.
Yeah.
Labda kama tutapokea barua ya askofu wako, askofu wako ajazi, tuna barua zetu, aseme wewe ni miongoni mwa wachungaji wake wa kesho, wa baadaye, ameshaona wito ulionao.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwa ile commitment yake tutakupokea.
Sawa sawa.
Kwa nikaja nikamueleza baba askofu Dr. Bishop Laurent Magike, akaniambia hilo ni dogo sana mwanangu, waambie wakupe hiyo barua, utaleta nyumbani nitakujazia.
Mm.
Kwa nikapeleka, nikajaziwa, wakanipokea chuo, nikalipa gharama, nikaanza kusoma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwaka 2020 yote tuko chuo, tukamaliza hiyo 2021, 2021 tukawekewa mikono na baba askofu, lakini bado kukawepo muda wa kuendelea kukaa kujifunza tena chini ya askofu kanisani, kujifunza kanisani, baadaye tena ikawa kujifunza chini ya wachungaji wengine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo bado mchakato ulikuwa ni mwendelezo mpaka pale wakati wa Bwana ulipofika sasa 2023 mwishoni, nilikuwa ndipo nikawa ninaombea kujua wapi ninaenda na sehemu gani.
Mm. Mm. Yeah.
Ndipo Mungu akajibu ni wakati wa kwenda Kahama, Shinyanga.
Okay. Kwamba kama Bwana we. Hongera sana mtumishi.
Asante.
Sasa kama uko sehemu gani?
Kahama nilikuwa ni mji ambao ninapita, lakini Mungu alivyonisemesha kwa ajili ya mji wa Kahama, ibidi sasa niende kuona ule mji na nimwambie Mungu, mji wenyewe ndio huu hapa, umenipa eneo gani?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Eh.
Kwa hiyo nikaenda kwenye mji wa Kahama, kapokelewa na mchungaji mwenzangu wa Living Water Frank Magadula.
Mm. Yeah.
Kamwambia Bwana amenituma kwenye huu mji, lakini amenionyesha kuna mahali ambapo ndio nitakaa, nisaidie kuufahamu na ili niweze kutembea mpaka pale ambapo Mungu atasema kwamba ni hapa.
Okay. Mji wa Kahama. Na Mungu akakuonyesha.
Kwa nikaanza kutembea, nilianzia sehemu moja inaitwa Shunu, kazunguka huko Shunu, kaenda Mhungula, toka Mhungula katembea Nyasubi.
Mhm. Mm.
Ilikuwa ni kutembea.
Kwa pointi kubwa ukapata sehemu gani sasa?
Sehemu niliyoipata na ambapo nachunga sasa panaitwa Nyashimbi Mkwajuni, iko kata ya Mhongolo.
Hapo unachunga sasa hivi? Mtu akiwa anatokea Kahama pale mjini anachukua kama dakika ngapi kufika?
Kutoka Kahama mjini pale stendi na kufika pale hapa Mkwajuni mahali tulipo ni dakika 10-15 kwa bajaji.
Mm. Mm. 10, 15 kwa bajaji.
Unaambia tu nipo Mkwajuni.
Mm.
Ni sehemu ambayo Mungu ametupa neema, tunaita ni Hebron.
Mm. Okay.
Ni Hebron.
Sawa sawa. Eh.
Unajua kabla Daudi hajaenda Yerusalemu, alimuuliza Mungu ni uende mji gani?
Eh. Mm.
Mungu akamwambia nenda Hebron, mji wa makimbilio.
Okay. Mji wa makimbilio.
Kwa hiyo tupo hapa sehemu inaitwa Mkwajuni, Mongolo.
Okay.
Yes, Mongolo, Mkwajuni ndipo mahali ambapo tunamtumikia Mungu.
Mm.
Kama upo Kahama, njoo mahali hapa.
Mm. Okay. Hasa watu wanakutazama sasa hivi Giligili, Pastor Elisha Giligili. Kwanza Mungu akubariki sana kwa safari yako hiyo na namna vile Mungu alikuita kwa namna yake, kutokea kwenye DJ pitisha huko kote kule, lengo lilikuwa kutengeneza.
Asante. Amen.
Bila shaka ndivyo safari za watumishi wa Mungu ambavyo Mungu anavyowapitisha watu.
Yeah. Yeah.
Light kama Yusufu angeonyeshewa safari yake, nafikiri waziri mkuu asingeupata.
Yaani Mungu ana kawaida ya kukuonyesha mwisho, ile picha ya mwisho, lakini huwa anaficha kukuonyesha ule mchakato.
Ule mchakato, yes. Mchakato utauogopa.
Akikuonyesha ule mchakato utaogopa na utasema hapana, kama ndiyo njia hii, hiyo huko bora hata tusiende, bora nifanye mambo mengine, kwa sababu kwenye ule mchakato
Mm. Eh. Okay. Mm.
ndio jinsi anavyokutengeneza.
Ndio.
Yaani ule mchakato sio kwamba anakutesa, bali anakutengeneza kwa ajili ya kuja kufit kwenye ile picha aliyokuandalia, ile destiny yako.
Eh. Mm. Okay. Hasa watu wanakupataje mtumishi wa Mungu? Sogea tu
Kwanza ni rahisi sana.
Ehe, wanakupataje kwa mitandao, maybe una namba za simu pia?
Namba zangu za simu, nina namba mbili.
Mm. Ehe.
Kuna namba ya kwanza ambayo inapatikana WhatsApp.
Mhm.
Hii kwa mtu yeyote aliyeko nje anaweza kuipata, na pia ndio namba ambayo tuliitumia sana kwenye tafasiri.
Ndio. Okay.
Ni 0763 24 61 56.
Mhm. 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 Okay.
0763 24 61 56.
Mm.
Hiyo ni namba ambayo pia unaweza kunipigia na ipo WhatsApp.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni namba ya huduma.
Eh.
Hii ni namba maalum kwa ajili ya utumishi na muda wote unaweza kutupata, ni 0764 600 600.
Eh. Mhm.
0764 600 600.
Mhm.
Hiyo ni namba ambayo pia ninatumia.
Okay. Mitandaoni huko pia?
Mitandaoni kote natumia jina moja, Elisha Giligili.
Ah, okay.
Facebook Elisha Giligili, Instagram Elisha Giligili, YouTube Elisha Giligili, kwenye Twitter X ni Elisha Giligili, lakini pia kwenye TikTok Pastor Giligili.
Mhm. Mm. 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 Eh. Mm. Okay. Kwa hiyo sasa hivi movie unaendelea kutafasiri?
Naam, swala la kutafasiri ninaendelea nalo kwa sababu ni huduma ambayo nimeona matokeo yake ni makubwa.
Mm. Eh. Sawa sawa. Mm.
Kwanza inaenda mbali kuliko mahali ambapo mimi naweza kufika.
Okay, ni kweli.
Nimefika kule Mombasa, Kenya, Lunga Lunga.
Mm. Mm.
Mtumishi wa Mungu ambaye alinialika Mombasa, Kenya, nimeona shuhuda jinsi ambavyo wanakwenda mahali wanaonyesha zile sinema.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu kwa kupitia ile sinema anaokoka, mchungaji anakuwa na kazi rahisi.
Okay.
Lakini pia imenikutanisha na watumishi wengi wa Mungu. Kuna wachungaji wa makanisa ya Kiadventista wa Sabato, Reformers Adventista, wako Makambako kule Njombe, wako Mbeya.
Mm. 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 Mm.
Nimefika, nimeona. Anaitwa mtumishi wa Mungu Flavian Nyakeji.
Okay. Mm.
Kuna mtumishi wa Mungu Jafet Mbuba, huyu yuko Mbeya.
Mm. Ndio.
Flavian Nyakeji yuko Makambako. Hawa wamesafiri mara nyingi kuniletea filamu zao nizitafasiri, na wakanitaka niende kuona ile kazi inayofanyika.
Eh. Mm.
Lakini kuna wachungaji wengine ambao hata sijawahi kuonana nao zaidi ya kuongea nao kwa simu, wananieleza namna ambavyo huduma ya sinema ya zile filamu ninazotafasiri inavyowabariki.
Ila mnawasiliana kwenye simu. Mm.
Pia kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Peter Manyama, naye nilifahamiana naye kupitia hii huduma.
Mm. Yeah.
Ana huduma ya kuonyesha sinema, naye nimekwenda nimeona. Kwa hiyo kutafasiri sinema hizi nitaendelea kuifanya kwa ajili ya
Mm. Okay. Na sasa hivi utaifanya kwa upana zaidi na uelewa zaidi.
sasa hivi kwa kweli nataka tu kuwaambia ambao wanatutazama vile viwango tulivyokuwa tunatafasiri Samson na Delila, Yusufu, sasa hivi itakuwa ni mara 10 zaidi.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mara 10. Kwa hiyo unafikiri ni movie ipi ambayo unatamani kuitafasiri ambayo bado?
Filamu ambayo natamani inaitwa The Ten Commandments, Amri 10 za Mungu.
Yeah. Yeah. Za Mungu. Ehe.
Hii ndio filamu ambayo ninamsihi Mungu iwe ya kwanza katika kipindi hiki ambacho amenipa maarifa haya.
Mm. Okay.
Inaeleza kuhusiana na Musa alivyozaliwa, changamoto alizopitia, amri 10 za Mungu zilivyokuja, mapito waliopitia.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa hiyo ninatamani sio hiyo tu na zaidi.
Okay. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako Pastor.
Na mimi niwashukuru pia na nyinyi Promover kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na niseme tu kwamba Mungu azidi kuwatunza, kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2023 tulikutana Mombasa, Kenya.
Ndio. Sawa sawa. Amen. Mm. Mm. Yeah, of course.
Mlikuwa kwenye huduma wakati na mimi nimealikwa Mombasa.
Yeah. Yes, tulikuwa maeneo ya VOK kule.
Nyinyi mlikuwa VOK, mimi nilikuwa maeneo ya Lungalunga.
Mm. Yeah.
Nilikuwa maeneo ya Lungalunga Mombasa.
Mm. Mm.
Na kwa kweli Mungu ni mwaminifu.
Ni kweli.
Kazi mnayoifanya ni kubwa. Tunaona shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu.
Amen. Mm.
Tunaona kazi mnayoifanya ya ujenzi wa makanisa, jinsi mnavyosapoti huduma za watumishi walioko mbali.
Amen.
Kwa kweli nyinyi ni jicho.
Yes. Amen.
Mungu awatumie zaidi na zaidi, afungue mipaka ya mataifa na mataifa.
Amen.
Kazi mnayoifanya ni kubwa sana. Na mimi niseme tu kama alivyoniambia yule mtumishi wa Nigeria kwamba hii ni mbegu mnapanda.
Barikiwe mtumishi. Mm. Yeah, ni kweli.
Hii ni mbegu mnapanda. Kuna wakati ambapo mbegu inapopandwa unaweza ukaona ni kama imepotea, lakini kuna kitu kinafanyika.
Yeah. Yeah.
Nimekupa ushuhuda.
Yeah.
Nilikutana na yule mchungaji mwaka 2011.
Lakini leo 2024 unamtumikia Mungu.
Namtumikia Mungu.
Mm.
Kwa Mungu ana njia zake nyingi.
Mm.
Niwaombee sana, lakini nina neno moja kwa ajili ya wachungaji vijana.
Mm. Mm. Ndio.
Mungu anainua watumishi vijana, na Mungu anahitaji vijana kwa sababu kuna kazi kubwa inahitaji kufanyika.
Mm. Mm. Ni kweli.
Tuwe tayari kushirikiana, tuwe tayari kusaidiana kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Na kwa watumishi wazee wetu, baba zetu, naomba tu wafahamu neno moja ambalo liko kwenye Yoeli 2:28.
Mm. Mm. Mm.
Mungu ametoa ndoto kwa wazee. Wazee wataona ndoto, lakini vijana wataona maono.
Mm. Ni kweli.
Wazee tunaomba myapokee maono ya vijana na muwasaidie vijana kwenye namna ambazo wanahitaji, wanaohitaji ushauri, wanaohitaji msaada wa namna yoyote, kwa sababu kuna maono vijana wamepewa hawana uwezo wa kuyatimiza.
Mm. Ya, ni kweli. Mm.
Kwa hiyo wazee, yapokeeni maono ya vijana ili kusudi mambo makubwa yatokee.
Mm. Mm.
Yusufu alikuwa na miaka 30 alipoteuliwa na Farao kuwa waziri mkuu.
Mm. Ndio.
Unaona hicho kitu?
Mm.
Ni kijana na alikuwa sio wa taifa lile, lakini aliona picha nyingine, aliona vitu.
Kabisa. Mm.
Farao aliota ndoto, lakini Yusufu aliona maono ndani ya ndoto ya Farao, kwamba si ndoto kama ndoto, ni kitu kingine.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Ili upite salama na taifa lako, Farao, unapaswa ufanye 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3. Mtumishi wa Mungu, tutamwandalia neno la siku angalau aje aseme na wewe pia mtazamaji wetu juu ya ujumbe wake mkubwa ambao Mungu anaendelea kumtumia. Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana, tumefurahi kuonana na wewe angalau kushare yale ambayo katika safari yako ya maisha, safari yako ya utumishi Mungu amekupitisha na anazidi kukupitisha. Tunajua unayo mengi ya kusema, lakini Mungu ni mwaminifu sana. Nimemwona Mungu kupitia maisha yako.
Amina.
Unatamani kusema kitu mtumishi?
Yes, natamani tu kusema kitu kimoja.
Ndio.
Mungu akubariki sana pia.
Amen. Napokea, napokea.
Mungu akupe haja ya moyo wako.
Amen.
Wewe ni mashahidi.
Amen.
Wewe unajua.
Amen.
Mungu akutunze. Una moyo wa pekee sana.
Amen. Amen.
Nimekutana na vijana wengi kwenye safari ya maisha yangu.
Ndio.
Ninakuzidi umri sana, lakini una moyo mkubwa sana.
Amen. Napokea mtumishi.
Mungu akubariki, akutunze. Ninaomba pia kwa ajili ya Jacktan, Mungu azidi kumtunza.
Amen.
Naomba kwa ajili ya Odax Nego, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ima, Mungu akubariki, akutunze.
Amen.
Kazi yenu ni kubwa. Haya maono mlionayo Mungu ayashikirie.
Amen.
Najua mnaona vitu vikubwa sana. Vitu mnavyoviona ni vikubwa sana. Mungu afungue milango ya fedha na uchumi kwa ajili ya maono hayo. Ninaona studio kubwa, ninaona vitu vikubwa ambavyo Mungu ameweka ndani yenu.
Amen.
Huu ni mwanzo tu. Vyote mnavyovitamani Mungu atawapa mkononi. Mungu awatunze.
Amen. Tunapokea mtumishi wa Mungu kwa niaba ya Promover team nzima yote. Sisi tunapokea na Mungu aendelee pia kukuinua. Ukifika Kahama usisite kumtafuta mtumishi wa Mungu Pastor Elia Giligili. Elisha.
Elisha.
Usisite kumtafuta Pastor Elisha Giligili ambaye anapatikana Kahama, na namba zake za simu kama ambavyo unaziona hapo chini, unaweza ukazitumia, na kama ambavyo amesema kwenye mitandao anatumia jina hilo hilo la Elisha Giligili. Kwa hiyo tumtafute huko ili tuweze kubarikiwa naye. Unahitaji huduma ya maombi pia, tumia hizo hizo namba tu kwa ajili ya huduma, utaweza kusema na mtumishi kwa ushauri pamoja na maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye umetenga muda wako wote kufuatilia mazungumzo yetu ambayo yanapatikana ndani ya Wito Wangu na ambapo inaruka kupitia Promover TV, ndiko ambako inapatikana kwa uhalali kabisa. Jamani, sasa tuna la ziada, tukutakie tu vipindi vizuri kabisa ambavyo vinaendelea kuruka Promover. Usisite, yamekupendeza mahojiano yetu, wasambazie na watu wengine waje kubarikiwa mahali hapa. Amen. Mimi ni Pastor Kadushi, nyuma ya kamera ni Emmanuel, mhariri ni Jacktan Msafiri.
Promover TV, a home of testimonies.